West TV.
Katika sakata la Jean Baleke na kikosi cha Young African, huku Baleke mpaka sasa akidai Yanga kiasi cha dola 60,000. Ukikalkulate, ukizibadili kutoka US dollar kwenda Tanzania shilling, unapata kiasi cha shilingi milioni 150 na chenchi inabaki. Na unaambiwa haya yote sio mageni ndani ya kikosi cha Young African. Tulishai kuona pia kesi ambayo Yanga aliyedaiwa mpaka ikafika FIFA ya Lazaro Kambole na Yanga, lakini pia tuliona kesi ya Okla Magic na Yanga ikafika FIFA na Yanga akafungiwa kusajili. Tukaona pia ishu ya Bernard Morrison na kikosi cha Yanga ilifika nayo FIFA, lakini Yanga wakafungiwa kusajili na wakamlipa Bernard Morrison. Tumeona pia masakata mengine mengi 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 sana. Huu ni mwendelezo tu wa masakata ya Yanga kudaiwa na wachezaji wake katika misimu ya hivi karibuni. Tuandikie katika sehemu ya comment, unafikiri ni kwa nini kikosi cha Yanga kimekuwa na masakata mengi mengi kama haya ya kudaiwa na wachezaji wake, hasa hiyo ni kuelekea mwishoni mwa msimu, lakini pia wengine ni katikati ya msimu katika kipindi cha dirisha dogo. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.